Submitted that the petitioner has not,
Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa bima ya afya ya NHIF Hassan Mohamed amepata afueni ya muda katika kesi yake ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa ugavana katika kaunti ya Wajir.
In my addition,
Mahakama imekubali ombi lake la kuhesabu kura upya. Akitoa uamuzi huo, Jaji George Dulu pia ameamuru uchunguzi wa kina ufanywe kuhusu mchakato wa kupiga kura katika vituo vinane.
In compliance with the above orders, the court hereby directs the Deputy Registrar to convene a pre-scrutiny meeting to iron out administrative and logistic issues.
Huko Narok, mahakama imeamuru kuzuiliwa kwa mwalimu wa shule ya Legacy anayedaiwa kumbaka mwanafunzi wa miaka 14 na baadaye kumpa dawa za kutoa mimba. Douglas Juma ameshtakiwa kwa kumnajisi mwanafunzi huyo mara kadhaa kati ya Februari na Disemba mwaka jana akiwa shuleni. Hata hivyo, amekanusha mashtaka yote mbele ya hakimu Daniel Ngayo.
The hearing of this case will be given priority for purposes of taking the evidence of the victim. So the accused will remain in custody in the meantime.
Kwengineko, hakimu mkuu wa mahakama ya Thika alipata wakati mgumu kuamua kesi ya wajane wawili wanaopigania kuuzika mwili wa mume wao katika maboma yao.
Now today.
Ilimlazimu hakimu Stella Atambo kuamua kuwa mwili wa mwenda zake Christopher Mbote Chege uzikwe kwenye mpaka ua unaotenganisha maboma ya wajane hao.
The only way to stop it, mzee mwenye boma, mzee mwenye mali yote and all these people in court, awekwe mahali decent where all his children can access him, all his wives can access him, all his relatives can walk in and visit the grave without drama.
Chege alifariki wiki iliyopita na alipaswa kuzikwa hii leo, ila mke wake wa pili Anjeri aliwasilisha kesi mahakamani kulalamikia kutengwa katika mipango ya mazishi.
You have been there.
Busara Naman, K24 Weekendi.